Sionangi kitu yoyote mzuri katika maisha yangu. Hakuna jambo unaweza fanya mzuri katika maisha yako isipokuwa kujilaani. Kwa sababu ulipata homa jana, unaona wewe ni kama uko na utaishi na homa miaka 10. Unasahau miezi 5 imepita hukuwa mgonjwa, miezi 5 imepita umekuwa na amani, miezi hiyo yote imepita, hakuna mtu amewahi kuumiza. Lakini kwa macho ya Bwana tunakujanga kujionyesha na show off ili tuweze kuonekana. Lakini unapokaa katika uaminifu wa Mungu utapata amani. Wakati unamkubali Mungu akuwe the helper wako katika maisha yako, ndivyo utapata amani yenye hauwezi pata kwa binadamu. Ndivyo utapata kuwekwa katika kiwango kingine chenye hauko umefika. Sometimes it's not about what you do. Sometimes it's ati mambo na neno tu. Uh-uh. Unaweza soma neno lakini hauna imani. Unaweza ishi kusoma neno na kuomba sana, lakini imani yako inapitanga hapo kwa kutumia mdomo. Kuna mtu anaweza ongea masali 8, masaa 3, lakini ukifikiria mambo yote yenye amesema hapo ya muhimu itakusaidia hapo ni nini? Unaona tu ni kuchokesha, amekuchokesha masikio. But acha nikwambie, tujifunze kujiwekea neno la Bwana. Na wakati utajifunza hii maandiko ya Bwana, utaweza kukaa kwa amani. Wakati utajifunza kusikiza mambo ambayo Mungu anakunenea, wakati utajifunza kuweza kufuata njia za Mungu, utapata chenye Mungu anataka. Kwa njia gani hili? Neno la Bwana na imani na maombi ndiyo itaweza kukufanya ukasimame. Upendo ambao Mungu ameweka ndani yako haiwezi nunuliwa na sisi wenyewe. Binadamu tutakuja tuongee mambo mingi, lakini hatuwezi kupatia chenye Mungu anafanya. Na ndiposa unasikianga hivi hivyo tulikuwa tumesikia hapa hivi na tukaweza kusikia tukaelewa vizuri. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Mambo ambayo Mungu anakufanyia sio mambo yenye mimi naweza kukutendea. Ukiweka imani yako kwangu, mimi ninaweza kuacha. Ukiweka imani yako kwa wazazi, wanaweza kukuacha. Ukiweka imani yako kwa watu wenu wote, wanaweza kukuondokea na wakuache, but kwake Mungu hatawahi kuacha. Wakati unakaa katika njia za Bwana, watu wote watakuondokea, but who will stand with you? Who will show you the way when you are down? Who will come to be your helper when you are weak? Na wakati umegojeka, sasa hiyo ndivyo utakimbia katika Mungu, mwambie Mungu, naomba uniokoe. Sasa hiyo umegojeka, ndivyo unakumbuka kuna kanisa kweli, kuna father anakuanga kwenu, kuna mahali unaweza enda kutubu, kuna watu wa kwenu wanaweza kuombea, lakini time mwenye uko na pesa zako vizuri, ni time ya kwenda kukunywa kapombe, unaenda sherehe zako, lakini hukumbuki kuna Mungu. Na ndiposa nimewambia kuokoka na kusema umeokoka si kila kitu. Hiyo si njia ya express ya kusema utaenda mbinguni. Wokovu sio maneno, wokovu hadi iko kwa matendo yako. Wokovu si kusema ukipatana na mtu amelewa huwezi kaa na yeye katika maisha yako. Wokovu si kusema ukuwe mtu ana discriminate watu wenye hawajafika hiyo level umefika, waweke karibu na wewe waweze kujua test ya hiyo maisha. Watu wenye unaweza dharau ukaone hawawezi fika penye umefika, siku ingine itafika watakuwa mbele yako katika maisha yako. Ukimdharau huyo mnyonge, utamuita mnyonge siku ya leo, yeye ni hata kuajiri na labda ni hata inua hata hiyo kampani yako unaweza ona ilikuwa imeanguka, kwa sababu binadamu tunakuanga vile. The time will come, unapata kila mtu anajaji mwenzake. Wewe unaangalia familia yenu, unaona kuna mtoto mmoja wenu ni kama hafikiriangi, lakini wewe ukijiangalia vizuri, kutofikiria kwake ni juu hakusoma ili wewe usome. Penye hakufika ni wewe kizuizi, kwa sababu aliondokea ili wewe uende level ingine. But the moment umefika katika hiyo level, huwezi ona umaarufu ya yule mwanadamu, huwezi ona.